Halo wapendwa wangu, heri ya mwaka mpya. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na kucomment pia. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha afya ya uzazi. Ni mimi Jeni. Hivi tunajua kwamba vifo vya wajawazito havikubaliki. Basi kama unalijua hilo, naomba tushirikiane pamoja na mimi. Usisahau kushare video hii na kucomment. Leo ningependa tena kuongelea kuhusu swala la uzazi wa mpango. Mama mjamzito anatakiwa aanze lini uzazi wa mpango baada ya kujifungua? Uzazi wa mpango, mama mjamzito anatakiwa aanze muda wowote anaotaka yeye, muda wowote anaotaka yeye pamoja na mwenza wake. Unaweza ukaanza uzazi wa mpango mara tu baada ya kujifungua. Sasa ni njia gani sahihi kwa mama anayenyonyesha? Njia nzuri na sahihi, mimi nashauri utumie njia zile ambazo hazina vichocheo, zile njia ambazo hazina homoni. Njia hizi ni kama kitanzi. Kitanzi hakina vichocheo vyovyote. Kitanzi ni njia ambayo ni ya muda mrefu. Mama ukitumia njia ya kitanzi mara baada ya kujifungua, wakikuwekea kitanzi vizuri kwenye tumbo lako la uzazi, kitanzi kile kitazuia mbegu zisigusane na yai lililopevuka. Na vile vile kitanzi, kwa watu wasiofahamu, ni njia ya dharura kwa mama anayekuwa na wasiwasi kama ameshika ujauzito ndani ya siku 5. Ndani ya siku 5 kama una wasiwasi umepata ujauzito, basi ukiwekewa kitanzi ile inakuwa ni njia ya dharura, kwa sababu mbegu zitakapofika, mbegu na yai zitakapofika kwenye tumbo lako la uzazi, basi litakutana na kitanzi. Kwa hiyo hakutakuwa na maisha katika mbegu ile na yai lile. Kwa hiyo kitanzi pia hutumika kama njia ya dharura na ni ya muda mrefu. Kitanzi unaweka kwa miaka 10 na unaweza ukatoa muda wowote na usipate madhara yoyote. Njia nyingine ambayo ni nzuri kwa mama anayenyonyesha ni kutumia vidonge vyenye kichocheo kimoja, POP. Vidonge hivi tunashauri watumie kina mama wale ambao wananyonyesha. Njia nyingine zenye vichocheo kama sindano, kijiti, mara nyingi zinakuwa zinaathiri hormones zile zinazotengeneza maziwa kwa ajili ya mtoto, na ndio maana tunashauri wakina mama wanaonyonyesha ni vizuri watumie njia zile ambazo hazina vichocheo kama kitanzi. Na vile vile kama umefanyiwa operation zaidi ya 3, ni vizuri pia mama ufungwe kizazi, ambao ni njia ya kudumu ya moja kwa moja. Unaweza ukakubaliana na mwenza wako, basi wakafunga mirija ya uzazi na hautokaa upate uzazi tena. Kwa wale waliofanyiwa operation zaidi ya 3, tunawashauri pia waweze kutumia njia kama hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni. Kama wewe ni mgeni, basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike na kucomment.